Lakini la pili ambalo nimelielekeza tume yetu pamoja na kuwa inajitegemea, ni lazima iendelee kutambua kwamba nchi yetu ni moja tu, ni Tanzania na wao ni Watanzania. Kwa hiyo ule kujitegemea iwe ni sifa ya jumla, kwamba isiwe tume inayotumwa, iwe tume ambayo imesimama kwa miguu yake na iwe inajitegemea kama ambavyo imepewa mamlaka na katiba yetu, na ijipambanue hivyo kwamba yenyewe ni chombo kinachojitegemea lakini ambacho kinajali kwa macho yote maslahi mapana ya nchi yetu, misingi ya nchi yetu, nguzo kubwa zile za nchi yetu ambazo kwa kutumia kichaka cha haki ama kwa kutumia kinga ya haki, yule aliye adui angeweza kutaka kupenyeza mkono wake pale na kutikisa nguzo za nchi yetu ama misingi ya nchi yetu ama mambo yaliyo ya maslahi mapana kama usalama na uwepo wenyewe wa nchi yetu. Lakini si hilo tu, lingine ambalo nimesema tume lazima ijipambanue kwamba tunafanya haya si kwa ajili ya kutumwa wala si kwa ajili ya kuridhisha taifa lingine ama kuridhisha mtu mwingine awaye yule, lakini tunafanya haya kwa sababu tuna wajibu sisi kama taifa, na ni taifa huru linalojitegemea, na vipaumbele hivi na dhamana hii ambayo wananchi wamemkabidhi rais ni kitu ambacho ni cha kipaumbele, na taasisi zote zilizoko kwenye nchi yetu zinawajibika kutimiza majukumu hayo ili wananchi wetu waweze kupata haki zao. Kwa hiyo hiki pia ni kitu ambacho kinalinda uhuru na heshima ya nchi yetu, kwamba tunafanya mambo haya kwa sababu tunawajibika kufanya. Tunafanya mambo haya kwa sababu ni ustaarabu wetu wa kawaida wa nchi yetu tangu imewatoa wale waliokuwa wanakandamiza haki za Watanzania, haki za babu zetu tuliwaondoa ili haki hizi tuweze kuzipata. Kwa hiyo tunafanya haya mambo ya kutimiza haki kwa watu wetu ikiwa ni sehemu ya wajibu wa taifa lililo huru. Si kwamba kuna watu ndo wanaweza wakatuambia ndo tufanye vitu vya aina hiyo. Lakini kingine nimesemea kwamba neno haki liwa linaenda na wajibu. Kwa tunapoangalia haki hizi za watu lazima tubalance na haki za wengine walio wengi. Nilikuwa najaribu kulifafanua hilo la kwamba sio tunaangalia haki za wahalifu peke yao, kwamba anatokea aliye mhalifu anapotaka kushughulikiwa sasa kwa mkono wa sheria au anapotaka kushughulikiwa kufuatana na resistance aliyonayo ama mpambano aliyouanzisha, linatokea jambo kwamba haki za binadamu, lazima ili neno haki za binadamu liwe balanced kwa wote, lisilenge tu kulinda wahalifu kwa lugha iliyonyoka.